Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin NETANYAHU anatangaza kuwa hakutakuwa tena na kundi la kigaidi linaloitwa Hamas katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, amesema kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa mapambano zaidi dhidi ya kundi hilo, lakini pia akisema kwamba mpango wao ni kulitokomeza kabisa kundi hilo. NETANYAHU ametangaza kama kundi hilo la kigaidi likikagua pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano, hakutakuwa na Hamas, hakutakuwa na Hamas. Anarudia rudia waziri mkuu huyo wa Israel Bwana NETANYAHU. Anasema hatarudi nyuma kwa hilo, imekwisha, alisema. Hamas imepitia mapendekezo mapya ya kusitisha mapigano kutoka kwa wapatanishi kwa lengo la makubaliano ambayo yatamaliza mzozo wa Gaza na kuhakikisha kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka katika eneo hilo, kulingana na taarifa iliyotolewa Jumatano. Siku hiyo hiyo, Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU alitoa wito wa kukomeshwa kwa kundi hilo la kigaidi katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu Rais wa Marekani Donald Trump atangaze kile alichokiita pendekezo la mwisho la kusitishwa kwa mapigano kwa siku 60 huko Gaza. Anasema Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU kwamba hakutakuwa na Hamas, hakutakuwa na Hamastan. Hatutarudi nyuma kwa hili, tutapambana hadi litokomee kabisa kundi hili, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin NETANYAHU. NETANYAHU aliuambia mkutano ulioandaliwa na Trans Israel watazamaji waliopongeza kauli hiyo wakisema kwamba kweli hawahitaji kuliona kundi hilo ambalo limewateka zaidi ya watu 250 na kufanya mauaji ya watu zaidi ya 1200. Kweli unawezaje kusema hivyo? Haya ni mabao mawili yanayopingana. Ujinga gani? Tunafanya kazi pamoja na tutaikamilisha pamoja, kinyume na wengine wanasema tutawaondoa chini kabisa, aliendelea katika hotuba yake ya jazba. Nafasi zetu ni kubwa, hatutazikosa, hatutazikosa, hatutazipoteza, hatutakosa fursa hii, alisisitiza, akiongeza kuwa fursa ni pamoja na kuwashinda maadui wetu na kulinda mustakabali wetu kiuchumi, kitaifa, kimataifa, na kwa juhudi zetu za pamoja lazima tulikotokomeze kundi hili la kigaidi la Hamas, anasema Bwana NETANYAHU. Katika tafsiri hiyo, NETANYAHU alitangaza kwamba Israel itaongeza na kuongeza uwezo wake wa nishati na itaongeza uwezo wake wa kijeshi kulikabili kundi hilo. Hata hivyo, wataendelea kuhakikisha wanaongeza mapato ya nchi hiyo ili tu kukabiliana na kundi hilo, akisema kwamba utabiri wa mapato ya gesi pekee katika muongo ujao ni karibu shekeli bilioni 300. Mnakumbuka kulikuwa na mijadala kuhusu hili. Katika kipindi hiki limeweza kutuyumbisha, lakini halikuharibu uchumi wa Israel. Tunajenga uchumi wa Israel, alisema NETANYAHU, akihitimisha kwa ahadi ya kuunganisha vyanzo vya nishati vya Asia, Mashariki ya Kati na rasi ya Arabia na Magharibi. Trump ametangaza kusitisha mapigano katika chapisho lake la Truth Social akisema Jumanne kwamba Israel imekubali masharti ya kusitisha mapigano yaliyopendekezwa na Marekani. Natumai kwa manufaa ya Mashariki ya Kati kwamba Hamas itachukua makubaliano haya kwa sababu hayatakuwa mazuri kwa upande wao ikiwa watayakataa, yatakuwa mabaya sana kwao, alisema Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Waziri wa masuala ya kimkakati Ron Dermer alimfahamisha mjumbe wa Marekani katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff kwamba Israel imekubali pendekezo la makubaliano ya kusitisha mapigano ya utekaji nyara na iko tayari kuanza mazungumzo ya karibu na Hamas ili kukamilisha makubaliano hayo, na afisa mkuu wa Israel alisema siku ya jana Jumatano. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.